Msikilizaji na mtazamaji, mwanadamu uliyeumbwa na Mungu, ambaye leo tutakuletea habari njema kuhusu kuijua Biblia ambayo imetoka kuzimu. Sasa naita habari njema ili wewe isije kawa mbaya kwako, ambayo utakayeitumia au utakayeisoma, kwa sababu lengo lake lililoletwa ni ili kuwapoteza wana wa Mungu. Haleluya! Lakini hapa niko na mmoja ambaye alikuwa mfuasi wa shetani. Namba 3, yeye alikuwepo huko kuzimu na alikuwa akihusika pia na kitengo hicho. Karibu sana Max, sasa hivi ni Isaya.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Siku ya leo nitawaelezea pia kwa kuhusu upande wa Biblia ambayo imetoka kuzimu kwa lengo la kubadilisha neno la Mungu ili wewe mwana wa Mungu uweze kupatikana kwa urahisi sana na shetani aweze kukuteka na kukamate ili mwisho uende ukachomwe naye katika ile adhabu yake ya moto wa milele na usiende mbinguni.
Ndugu msikilizaji na mtazamaji, tunaposema Biblia, Biblia ziko nyingi, ziko ambazo zinatumika katika makanisa ya kishetani kabisa. Hatuongei habari ya hizo. Tunaongea ambayo Biblia ziko ambazo zimeandaliwa, ziko mbili ambazo zimetoka kuzimu, lakini moja wakati wote na muda wote itakuwa imeshaingia duniani, lakini ya pili bado, maana na mimi niliziona kule kuzimu nilipopelekwa na Yesu nikaonyeshwa, ambayo ni Biblia ina agano la kale na agano jipya vile vile, lakini Biblia hii imebadilishwa, inaitwa kwa jina la mtu, wakati kitabu cha Mungu siku zote, ndugu msikilizaji na mtazamaji, halifai kuitwa kwa jina la mtu. Haleluya. Sasa hebu endelea kuelezea, maana hiyo Biblia unaifahamu na ulikuwa nayo huko, uliisoma ulipokuwa katika maisha ya huko, na lengo lenu mlikuwa mmeifanya kwa ajili ya kuangamiza wana wa Mungu na kuiteka dunia yote, kama ulipokuwa kamanda kiongozi wa kuhakikisha watu pia waende mbinguni, japo umekwisha kutolewa kwa neema ya Mungu. Haya, hebu elezea.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ile Biblia kwanza kabla haijaletwa duniani kuna watu ambao ni watu wanne ambao walipiga mihuri yao katika hiyo Biblia. Mtu wa kwanza alikuwa ni joka kuu ambaye alipiga muhuri wake kwa kuhakikisha kwamba nimeruhusu iende dunia nzima. Mtu wa pili alikuwa ni Lucifer ambaye amepiga ule muhuri wake wa kwamba watu wote muielewe Biblia na muifanyie kazi. Mtu wa tatu ndio nilikuwa mimi hapa ambaye nilipiga muhuri ile Biblia kwamba ndio ambaye ni kwamba roho mchafu awaongoze siku zote za maisha yenu nisiwaache.
Na ulipiga muhuri tena.
Mtu wa nne ambaye alipiga muhuri katika ile Biblia ni mtu mmoja ambaye alikuwa akiitwa Wariambora, ambaye yeye muhuri ambao aliupiga ni kwamba siku zote za maisha yenu mimi nipo nanyi na nitawafundisha, sitawaacha daima. Katika ile Biblia pia zipo nafsi na roho za shetani ambazo zimewekwa katika ile Biblia kuhakikisha kwamba wewe ukishazisoma Mungu anakukataa, Mungu anakuwa hakujui tena na unakuwa umeshamuuzi. Na adhabu ya mtu ambaye alileta ile Biblia duniani ambaye ndo alikabidhiwa ilete, pia ile adhabu inakuwa inakufuata na wewe pia unakuwa unapigwa na Mungu kama anavyopigwa mtu yule ambaye ameitengeneza ile Biblia. Baadhi yake ambayo tayari vipo ambavyo vimesharushwa kwenye internet tayari, mtu yoyote ambapo anakuwa anaisoma ile Biblia katika internet anakuwa tayari naye ameshajiingiza kwenye kipigo na adhabu ya Mungu. Kwa hiyo naye pia atapata adhabu kama mtu yule ambaye aliileta ile Biblia duniani na akaihamasisha zaidi mtu wanadamu waisome na yeye akajiita Mungu katika ile Biblia.
Yaani Jehova.
Ndiyo.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi nilipokwenda kuzimu nikapelekwa na Yesu, katika baadhi ya mambo alikuwa anaonyesha kwa ajili ya kuniandaa kuja kufanya kazi yake, alishanijulisha. Kwa hiyo mimi sishangai na nina waeleza ili mpate kupona. Ile Biblia shetani na joka kuu walianza kuiandaa toka mwaka 1952, lakini Biblia hiyo mwaka 2015 ndio imetoka. Ni muda wa miaka mingi sana ikiwa imeandaliwa, lakini waliandaa mtu ambaye ni maarufu, sio yeye ameitoa. Yeye alipewa ka kitabu akatoka nacho duniani akaja akaprinti. Bwana Yesu asifiwe. Lakini na yule mtu na yeye mwisho wake atarudi kule kule. Sasa wale wote wanaoisoma wataenda kushiriki yale mateso kama yeye. Na wewe nikuulize ndugu msikilizaji na mtazamaji, wewe unajua kitabu cha Mungu kinaitwa kitabu cha Mungu.
Yaani ni Biblia. Sasa iweje leo labda kitabu kinaitwa ni cha Mungu alafu kikaitwa mti, au kikaitwa labda Tanzania, au kinaitwa Amerika, au kikaitwa Japani, au kikaitwa Lion, au kikaitwa Simba, au kinaitwa Mountain? Haiwezekani. Au kikaitwa jina lolote la mji yoyote. Tayari hicho kitabu sio cha Mwenyezi Mungu. Ninakufungua akili upate kuelewa. Yesu anarudi na shetani anajua. Mbinu alizokuza amezifanya ni nyingi sana. Kwa hiyo kitabu chochote ambacho hakiitwi Biblia, ambacho wanasema kimetoka kwa Mungu, sicho cha Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa usitishwe ukaambiwa kinaitwa Biblia ya Satani. Biblia ya Satani, unaona imeongeza Satani, kina maana ya shetani. Kitabu kingine ikaitwa labda Biblia alafu ikaitwa jina la kitu kingine, labda tree, labda stone, labda Hebron, ikaitwa Bible Hebron. Tayari hiyo ni Biblia ya shetani. Au ikawa ina picha yoyote labda ya mtu au ina mti. Biblia haitakiwi kuwa na kitu chochote. Hiyo ni kufundisha kwanza. Kwa Kiingereza wanasema Holy Bible, Kiswahili tunasema Biblia. Na neno la Mungu katika Ufunuo mwisho imeandika kwamba ole wake aongezaye maneno ya kitabu cha unabii au kuyapunguza. Sasa Mungu alishakwisha kutoa Biblia ile ya kwanza. Sasa hizi ambazo mnaona zinakuja zote hizi, sijui zimeongezwa, sijui zimerekebishwa, wengine wakajiita Mungu, wengine wakajiita Yehova, hao ni mapepo wanawapoteza. Hao wako wanampresenti shetani, na nawaambia ukweli. Hata kama mnanisikiliza, okokeni. Hamtaki shauri yenu, mtachomwa. Na nyie mnajua kabisa kazi mnayoifanya. Mnafanya kazi ya shetani, na shetani anawabariki kuwapa pesa nyingi, mnakuwa maarufu, lakini umaarufu wenu unawaambia unaishia kwenye moto. Yesu anarudi, msimchezee Yesu. Hebu elezea Isaya.
Na pia si kwamba ile Biblia imeletwa huku duniani ambayo ndio mwaka huu, yupo mtu ambaye anaitwa Rose ambaye ni jini kule kuzimu, ambaye yeye ndiyo alipewa masharti ya kwamba yule mtu ambaye amepewa Biblia kabla ya kuileta aje kuisambaza huku duniani na kuiprint, kabla hajaiprint tayari alitakiwa kwanza aweke damu yake, yani kiapo cha damu, ambayo damu yake ikikaa kwenye kidole gumba aiweke ile damu kwenye ukurasa mmoja wa Biblia. Na pia ile Biblia, mtu yoyote unapokuwa unaisoma ni tayari kwamba unakuwa unajifungia mlango wa wewe kwenda mbinguni, na unakuwa tayari umeshamkana Mungu kwamba Mungu, mimi sikutaki, nimerudi tayari kumfuata shetani. Uwe unajijua uwe hujijui, tayari unakuwa tayari umeshamkataa Mungu, umekubali matendo ya shetani, na unakuwa roho ile ya shetani inakuwa juu yako siku zote na sio roho ya Mungu tena. Na ile Biblia kuna baadhi ya majina ambayo yameandikwa katika ile Biblia. Yale majina maana yake ni mapepo ya kuzimu pamoja na watu ambao wanashiriki katika kuzimu. Kwa sababu katika hiyo Biblia jina la Mungu hawakuweka Mungu, amewekwa jina la mtu mwingine. Yesu hajawekwa Yesu, amewekwa jina la mtu mwingine. Sijui neno la Mungu hawajaweka neno la Mungu, limewekwa jina lingine. Na pia katika hiyo Biblia mtu ambaye alipewa hiyo Biblia aje kuisambaza huku duniani, lipo kanisa lake ambalo amelianzisha yeye pamoja na familia yake. Katika kanisa hilo ndio Biblia hiyo inatumika, na hapo ndo palikuwa mwanzo wa hiyo Biblia kuanza kutumika, alafu ndo ianze kusambazwa sasa dunia nzima.
Ni habari njema za kukufungua wewe, uwe makini. Yesu anarudi. Ujitunze mwana wa Mungu. Mambo yamekwisha kuharibika. Makanisa yamepotea asilimia kubwa sana, na watumishi wengine hawajielewi, na wengine wanajielewa kabisa, wanamtumikia shetani. Hii yote ni kumfurahisha shetani. Kama wewe kipindi chako ulivyokuwa ukimfurahisha shetani. Kwani wewe ulikuwa ujielewi? Si ulikuwa unajielewa kabisa umtaki Mwenyezi Mungu?
Ndiyo.
Sasa na hivyo hivyo na wanadamu ndivyo walivyo. Kuna watu wanamuomba Mungu, wamechoka, wamekata tamaa, nchi mbalimbali, makanisani asubuhi, mchana, jioni, lakini hawaoni majibu. Ninachowaeleza ni hivi, madhabahu hizo zimekufa au shida iko kwa mchungaji. Kama mchungaji amekaa na Mungu, ahadi za Biblia za neno la Mungu lazima zitokee. Hakuna jiulize maswali. Ondoka, unapoteza muda wako. Hayo yote walifanywa na aliyekuwa roho mchafu ambaye ni huyu hapa Max, sasa hivi ameokoka, ambaye na mimi nilimtoa. Lakini kazi haikuwa nyepesi, ilikuwa ni kazi nzito sana. Siri zote za shetani zilikuwa hapa. Nimezichukua na zijua sasa nakuletea na wewe. Yesu anakutaka wewe. Haya, muendelezea tena.
Na pia hiyo Biblia ina malango yake ambayo ni malango 12 ambayo yamewekwa hayo malango kwa ajili ya kusambazwa hiyo Biblia kwa uwepesi zaidi na kwa urahisi zaidi.
ili shetani azidi kukamata wana wa Mungu kwa wingi na kwa wepesi zaidi. Lengo la shetani kuileta hiyo Biblia huku duniani ni kwamba yeye alichokifanya ni kwamba kama vile anatangaza vita na Mungu. Sasa kwa nini umemleta mtume na nabii Hebron hapa duniani?
Ndio lengo la kuleta hiyo Biblia.
Ndiyo.
Lengo la kumleta?
Kwa nini umemleta mtume na nabii Hebron? Ndio maana akaileta hiyo Biblia ili kupoteza watu zaidi, ili Mungu asipate kitu chochote na wala Mungu asivune mwanadamu yoyote.
Hata weza shetani nakuambia uwezi. Hebu endelea kule.
Bwana Yesu asifiwe. Na pia hiyo Biblia ilivyoletwa duniani, mtu yoyote unapokuwa unafungua Biblia ili unaisoma, iwe kwenye internet, iwe kwenye kitabu kabisa umekichukua umekisoma, nina maana kwamba yale macho ambayo unatumia kusomea Biblia hiyo ndio macho yako yanachukuliwa yanabaki pale kwenye ile Biblia, alafu baadaye ripoti zako zinapelekwa kwa shetani, alafu wewe unakuwa unavalishwa macho mengine ya shetani. Yani ina maana kwamba wewe unakuwa tayari macho yako yameshafarakanishwa na Mungu, unakuwa humtaki tena Mungu, unakuwa tayari umeshakubali shetani na matendo yake yote. Na pia hata tukirudi katika neno la Mungu inasema kwamba kitabu cha Mungu ni maandiko matakatifu na ni kitabu kimoja tu ambacho Mungu aliwafunulia baadhi ya watumishi wake wakiandike hapa duniani ambao walikuwepo kipindi kile cha zamani. Lakini kwa sasa mtu yoyote unapokuta labda anaandika kama alivyosema mtume na nabii, mtu anaanzisha Biblia alafu anaandika kwa jina lake au kwa jina la kitu chochote, unatakiwa kujua kwamba hiyo Biblia tayari ipo kinyume na Mungu na Mungu anakuwa haifahamu. Ila zaidi kwamba unapoisoma hiyo Biblia unakuwa tayari unajiandika kwenye kitabu cha hukumu hata cha Mungu pia, na unakuwa umejiandika kwenye kitabu cha uzima wa shetani, yani kitabu chako wewe cha uzima wa milele katika moto, adhabu ya moto ile siku ya mwisho. Na pia unakuwa tayari umeshajitenga na Mungu na umejiunganisha na malango ya kuzimu. Ina maana kwamba kila utakapoenda, kila utakachokifanya, shetani na pamoja na wafuasi wake watakuwa wanakuona. Na pia ile Biblia kama nilivyosema imeletwa duniani kwa ajili ya kama shetani anafanya kumkomesha Mungu, kwa nini umemleta mtume na nabii Hebron hapa duniani anaharibia kazi zangu? Ndio maana akaamua kuianzisha Biblia, yani kama vile amkomoe Mungu kwamba na mimi pia naweza, kwa sababu siku zote tunajua kwamba shetani akatagi tamaa na hatokaa kati tamaa mpaka ile siku ya mwisho ambayo atakuja kuambulia adhabu ya moto siku zote.
Hata weza, watu lazima watakwenda mbinguni, wale waliotakiwa tu. Wale wanaomtaka Yesu watakwenda tu. Hata weza nakwambia kabisa shetani tena uzidi kuumia.
Na pia ile Biblia ilipotolewa ilifichwa kwanza katika jiwe fulani kule kuzimu ambalo lina jina lake, lakini ile jina nimelisahau. Ina maana kwamba mtu yote unapoifungua ile Biblia ukisoma, iwe kwenye internet, iwe kwenye Biblia kabisa umeisoma, lile jiwe linakuwa linakufunika wewe na linakuwa linakaa mbele yako kama, yani maana yake kwamba vile hakuna kuvuka pale. Nina maana tayari wewe kwa shetani hutoki tena, na unakuwa tayari umeshajitenga na Mungu. Kama vile katika neno la Mungu kuna ukuta wa Zakaria 2, kuna ukuta wa Zakaria 2:5 nadhani. Na pia shetani katika Biblia yake upo ukuta wa Zakaria wa kuzimu. Nina maana unaposoma ile Biblia unakuwa umejizungushia huo ukuta kwamba mimi Mungu sikutaki tena, mimi nipo kwa upande wa shetani, na uwezi kutoka katika huo ukuta, labda neema ya Mungu ije kuchomoe huko.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa tazama shetani alivyobadilisha. Biblia imekuja ina agano jipya, ina agano la kale, ina ufunuo, na ukisoma pale mwanzo utashangaa. Hapo mwanzo Mungu alikuwapo. Lakini utakaposoma utakuta hapo mwanzo alikuwepo mtu anaitwa jina hilo kwa jina lake, ambaye ni maarufu sana. Sasa mwanadamu gani ni Mungu? Wamekosa adabu, lakini wanajua wanachokifanya. Ninasema mkono wa Mungu uanze kazi juu ya watu waliofanya kitu hicho na kukubali kuja kumdhalilisha na kuharibu maisha ya watu wa Mungu, wasiende mbinguni, waangamie, wakachomwe. Ninajua mataifa yote mnampenda Mungu, lakini hiyo Biblia msisome, ingieni kwenye internet. Biblia yenye agano jipya na kale, lakini ina jina la mtu, utaelewa. Mwenye akili na atafahamu. Roho wa Mungu awaambia mataifa. Bwana Yesu asifiwe, ili upate kupona. Na pia ujiulize, mtu anajiita Mungu, yeye ni mtenda dhambi maarufu. Tazama matendo yake. Pili, anafungua kanisa. Kazi anachokifanya yenyewe ni mbaya kwa Mwenyezi Mungu. Halafu anawaambia anafungua kanisa. Ninawaambia Yesu anarudi. Watu walizoea, lakini wataporomoka. Maneno yangu hayarudi bure. Huu ndio ukweli. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuzimu ninaijua, joka kuu nimempiga, shetani nimempiga, wewe nimekupiga nikakuchomoa. Waliobaki nimewatandika, na sasa Yesu anawataka watu wake. Wewe ambao unakubali, njoo kwa Bwana Yesu. Sema, Bwana Yesu, naomba unisamehe dhambi zangu zote nilizozifanya kwa kujua au kutokujua. Hata kama nilisoma hiyo Biblia, naomba unisamehe, unifungue upya. Na ikataa hiyo Biblia katika jina la Yesu, yenye agano jipya na la kale iliyotoka mwaka huu 2015. Nasema ni kweli, mimi sifichi, nawaambia hata aliyokuwa nayo sijui aje asimame, tuje tufungue Biblia kipengele kwa kipengele. Wapi Mwenyezi Mungu ameruhusu Biblia nyingine? Hajaruhusu. Msipoteze watu. Wakristo, simameni imara. Mumtetee Mwenyezi Mungu, mumtetee Bwana Yesu. Biblia aliyebadilisha, mkono wa Mungu uko juu yake. Aliyekubali kuwa kama mwanadamu, na msikubali. Ninawaeleza zaidi, fuatilia katika YouTube yangu www.prophethebron.org. Yako mengi masomo yatakufundisha aliyonifunulia mimi Bwana Yesu. Ingia katika blog pia, na zaidi karibu katika kanisa la Yesu ni Bwana Mwokozi wa mataifa. Shida yoyote na mambo yote yanakusumbua, njoo, Mungu atakufungua bure. Injili imeharibiwa. Yamkini ni wewe umeharibu injili, wewe unayesikiliza. Je, hayo unayotenda ni sawa? Dhamira yako inakushtaki na jicho la Mungu linakuangalia. Wacha, tubu, mrejee Mwenyezi Mungu. Neema yake iko sasa. Huu ni wakati wa mchana, usisubiri usiku, wakati wa dhiki kuu. Bwana Yesu asifiwe. Endelea tena Bwana Isaya.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na pia ninawasihi pia watu msikubali kufanya matendo ya hiyo Biblia, kwa sababu pia katika hiyo Biblia katika ukurasa fulani zipo amri ambazo zimeandikwa za shetani, ambazo lakini kwenye ile Biblia imeandikwa ni amri za Mungu, ambazo zile amri ukizifuata tu ni ina maana kwamba tayari sasa wewe ndio umeshajisajili kabisa kabisa na malango ya kuzimu.
Unaweza kuzikumbuka ukazitaja?
Hapana.
Imeandikwa katika kitabu cha Musa, cha Musa wa kuzimu.
Ndiyo.
Uzini, unywe pombe na mengine mengine, ipende dunia na mambo yake. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nilikwisha kuyajua hayo ili niweze kusimama. Yesu alikwisha kunifundisha. Sasa na wewe Mungu akuibariki, akusaidie usije ukapotezwa. Amen.